Hivyo lazima Ruto aende wapi? Ruto aende wapi? Na msiwe na uoga, biashara ya uoga msiwe nayo. Mimi kama wakili nimekubali kuja hapa Chwele ama Bungoma, kama kuna mtu yote ameshikwa ama amedhulumiwa na polisi, I will be here in the next matatu. I'll be here to defend you. I'll be here. I'll be here. Sasa tumetembea na Sifuna kabisa. Kenya imeamka. Hii mwamko sijaona Kenya hata siku moja. Kwa hivyo mimi hii jeshi tutatembea mpaka tuwe candidate wetu awe President of the Republic of Kenya.
Babu my classmate wewe.
Wangapi wamekubali Linda Mwananchi tena?
Babu.
Nikimaliza, nataka mjue ya kwamba mimi ndio party leader ya Linda Mwananchi. Mimi ndio lazima niuze sera za chama. Chama cha ODM imekufa. Wangapi wamekubali ODM imekufa? Imekufa. Sasa chama yetu ni gani? Chama ni gani? Nikisema Linda Mwananchi, msema Linda Kenya. Linda Mwananchi! Linda Mwananchi! Linda Mwananchi! Na tulinde Kenya mpaka tuokoe Kenya, na next year lazima tuingie State House. Asanteni sana. Harambee! Harambee! Asante.
Babu my classmate Nairobi wewe. Nipe 50 wewe.
Halo? Halo? Mimi ndio party leader, lakini deputy party leader ni Godfrey Osotsi. Harambee! Ni wa Godfrey, kuja karibu.
Haya, Chwele, harambee! Harambee! Mimi ndio Osotsi, seneta wa Vihiga, jeshi nambari 1 ya Sifuna na pia gavana mtarajiwa wa Vihiga County. Na niko na salamu ya watu wa Vihiga, mmeipokea? Watu wa Vihiga wanasema one term. Watu wa Kakamega wanasema one term. Watu wa Busia wanasema one term. Watu wa Trans Nzoia tulikuwa huko jana wanasema one term. Watu wa Bungoma mnasema aje? Hebu semeni kwa sauti. Na sasa sisi tumekaza. Mimi nimelinda kule Vihiga, na mnajua watu wa Vihiga na watu wa Bungoma hapo mbeleni tulikuwa tunazozana, lakini mimi nimeshikana na huyu kijana wenu Sifuna nikiwa kiongozi wa Vihiga, hiyo mzozo imekwisha. Sasa ni kusonga mbele. Mheshimiwa Boni Khalwale yuko hapa, gavana mtarajiwa wa Kakamega ameshika, anakuja, Boni anakuja, Boni ameshika Kakamega. Mheshimiwa Oundo na Spika Okindo wameshika kule Busia, na komando mwenyewe, komando mwenyewe, komando mwenyewe ameshika Trans Nzoia. Sisi tunataka kufunga. Tukianza hii safari, walisema Sifuna ni moto ya karatasi. Si mlisikia walisema hivyo? Wakasema ati yeye ni moto wa karatasi. Sasa hiyo moto imeanza kuwachoma, ndio wanatuma watu na pesa kwa gunia ati wakuje wapatie nyinyi pesa. Mimi Wabukusu nataka kuambia leo, mkipata hiyo pesa mkule, lakini uchukue shilingi 10 uweke kwa paybill ya Sifuna. Wangapi wanaweka pesa kwa paybill ya Sifuna? Wamesema Sifuna ni masikini. Sisi tunasema masikini wote wa Kenya muunge Sifuna mkono. Masikini mnasikia? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, asante sana mheshimiwa. Haya, harambee! Harambee! Nendo manandi Ruto muli pepe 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 pepe. Haulile. Ruto! Ruto!
Mrembe swa, mrembe mia, mrembe tiagas. Sioni maaskari siku leo hapa, ni kama wametulia. Sasa jambo la kwanza nataka kuwauliza nyinyi ni nani? Pale ni nani? Na kule ni nani? Na kule nyuma ni nani? Na sisi ni nani? Na huyu ni nani? Kwa hivyo huyu aende wapi? Huyu aende wapi? Siku ya leo tumewarudishia kijana wenyu hapa, mumpatieni blessings kisha mrelease, ni hivyo? Kisha aende kule juu, si hivyo? Na nyinyi watu wa Chwele, watu wangapi hapa wako na kura? Nione kwa mkono. Sasa ikifika 2027, tumezoea hii serikali, tukienda uchaguzi watu wanaenda kupiga kura, wakishapiga kura wanangoja inahesabiwa, ikishahesabiwa inaibwa. Raundi hii mtakubali hamtakubali? Raundi hii tukitoka 2027, wewe enda upige kura, kisha nataka kama kuna gari la moshi hapa, kama kuna taksi hapa, kama kuna matatu hapa, panda hizo magari, kisha tukutane Nairobi. Hatutaki kungoja kura ihesabiwe, tunataka tuende State House itangazwe saa zile huku tuko huko ndani, kura ihesabiwe hapa, tukiwa wapi? Tukiwa wapi? Hiyo pekee ndiyo itakuwa ni tiba ya uwizi wa kura hapa nchini Kenya. Maanake wananchi walijaribu hata kwa Raila Amolo Odinga baba, kisha tunazika baba bila kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini nyinyi wananchi wa Kenya mlienda mkampigia baba kura. Kwa hivyo raundi hii hatutaki kura zetu ziwe wasted, na kura yako ndiyo risasi ya mabadiliko. Kura yako ndiyo itakupatia ajira. Vijana ambao wako hapa, mliambiwa mtapewa kazi. Kijana mgani pale ako na kazi? Mzee mgani pale ako na kazi? Mama mgani pale ako na kazi? Mliambiwa mnapewa kazi, na kazi ambayo serikali inapatia vijana wetu ni kazi ya kuajiriwa kama magunzi. Kijana anayepewa shilingi 500, 1000, unanunuliwa panga, unanunuliwa rungu, unaambiwa chukua mishale na mawe, kisha ugonge kijana mwenzako. Huyo kijana ambaye unamgonga ako na familia, ako na bibi na ako na watoto ambaye anataka elimishe. Jinsi vile vile wewe kama guna ambaye unapewa pesa, pia uko na bibi pale na watoto. Ukienda kugonga kijana mwenzako, unaua huyo kijana, unawacha yule bibi mjane, unawacha wale watoto kama orphans. Nani atasomesha hao watoto? Nani atasaidia huyo bibi? Na wewe kama umekuja kama goon kibahati mbaya, wewe pia umeuliwa. Umewacha bibi nyumbani na umewacha watoto nyumbani. Wewe unataka nani asaidie huyo bibi yako sasa ukishaenda? Kwa hivyo nataka niwaambie vijana wenzetu, mimi ukiniona hapa, ukiona natembea hapa Komando, ukiona Sifuna hapa, ukiona Orengo hapa, ukiona Osotsi hapa, na ukiona viongozi wote, ukiona huyu Kalasinga hapa, inakuonyesha ya kwamba Kalasinga Tilim, Kalasinga Tialala, Kalasinga ha, Kalasinga mwe. Sasa mkiona Kalasinga hapa na mtuone sisi wote hapa, inakuonyesha ya kwamba tumekuja hapa kupigania haki yako. Tumekuja kuhakikisha serikali walisema wanakupatia kazi, wakupe kazi. Kama serikali walisema wanajenga barabara, wajenge barabara. Kama serikali walisema wamama wetu watagraduate kutoka kwenye kiosk kisha wafungue supermarket, tunataka kuona hiyo ndio imetendeka. Kwa hivyo ukituona usione adui zenyu, uone wale vijana wenzako wamekuja ili usaidike kimaisha. Na nataka niwaambie mavijana wenzangu, msikubali kutumika. Nenda pale upige kura. Ukiona kijana hapa Bungoma ako katika bodaboda, hii bodaboda umechukua na loan, na tangu uanze kuilipa labda hata mtu anaweza fariki before amalize kuilipa. Unachukua.
Bodaboda kwa shilingi 100,000. Kisha hii pesa ina accumulate na kuwa shilingi 400,000. Alafu kijana hawezi lipa. Kwa hivyo unalipa bodaboda maisha yako yote. Kwenye hii bodaboda kuna uwizi. Watu wanakutarget wa kunyang'anye bodaboda. Kwenye hii bodaboda kuna nimonia unaweza pata kwenye baridi. Kwa hivyo vijana wetu wanahangaika. Hakuna kazi kwa wazee, hakuna kazi kwa vijana. Wamama wetu hawana kazi. Kwa hivyo tunasema na tunapeana onyo kali ya kwamba serikali kuu lazima ihudumie Wakenya, na 2027 tunataka serikali mpya. Wangapi hapa wamekubaliana na hiyo? Nikimalizia, mavijana ambao wako hapa, mnaona huyu mheshimiwa Kalasinga? Mnamuona vizuri? Huyu ni nani? Huyu mheshimiwa, mimi nilikuwa ranked the best member of parliament in Kenya. Kisha huyu mheshimiwa alikuwa number 2 best member of parliament in Kenya. Kwa hivyo huyu mheshimiwa amewafanyia kazi. Wangapi wanakubaliana kwamba amefanya kazi? Na mwisho, kuna msichana pale ameshashika mti pale kwa 17 hours kuanzia jana. Na huyu msichana amejishikilia mti pale kuonyesha ya kwamba Kenya ina shida. Yeye mwenyewe amejishika pale kwa sababu kazi hakuna. Ameshika pale kwa sababu hana uwezo. Mama yake hana karo ya shule na wanateseka. Kwa hivyo huyu msichana Omwami Sifuna atamrelease pale. Mimi kwa siku ya leo nitampatia 10,000 Kenya shillings. Shukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana. Hao wenye sitaki mkimbie vijana. Sitaki mkimbie. Mawe ikirushwa, chukua hiyo mawe, rudisha penye imetoka. Sitaki mkimbie. Tunaelewana vizuri? Hatutaharibu hii rally kwa sababu ya goons. Hao goons wacha tutadili nao hapa siku ya leo. Sawa sawa. Wacha nichukue hii nafasi kukaribisha Sifuna awaongeleshe. Sisi ni nani? Na nyinyi ni nani? Na huyu ni nani? Karibu.
Asante DJ, asante DJ Chwele oye. Mulambonanga bulayi bana befu. Nyinyi mulambonanga bulayi. Na nano. Na nano. Mnaniona vizuri hapo chini ya mti? Na pale juu ya ghorofa mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Kwa sababu ya muda, viongozi wote ambao hawajazungumza ama kutajwa, tunataka tufike Posta Ground. Ikifika saa 8 tukue pale Posta Ground wametusubiri, si ndio? Lakini nataka niseme asante watu wa Chwele. Nyinyi watu wa Chwele ndio mlionyesha watu wa Ol Kalou vile vitu vinaweza kuliwa na bado mtu atoke free. Mtu atoke nini? Sasa nataka niwashukuru kwa kushikilia huyu mbunge wenu Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Ambolela ninyuka kule kwena mwakupo waena waena kuzikingi. Nasikia saa hii inakauka, mtatoa ngozi mtengeneze litungu. Hiyo ndio kazi imebaki, si ndio? Hii Linda Mwananchi, kama watu hawajui, ilianza hapa Bungoma pale kwenye Mheshimiwa Jack Wamboka pale Bumula, alafu tukakuja kwa Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Saa hii imefika, ni movement ambayo ni ya kitaifa. Tumetembea Kenya mzima, na mimi nataka muangalie huu msafara wetu huu. Huu msafara wetu, unajua walisema hatuna pesa. Munaona vile tuko eh? Hii ni pesa ya watu ya Chwele. Hii ni pesa ya watu wa Chwele. Kuna mzee alikuwa ameshika kibao ya paybill hapa, nataka kuja hapa juu nimwambie asante mimi mwenyewe. Ameenda wapi? Alikuwa amebeba kibao ya paybill hapa, na kuna mjamaa wa boda niliona pesa yake hapo shilingi 10 ya Hesbon na Mkosi hapo. Ako wapi Hesbon? Panda hapa juu. Alafu na Liaka wa Chwele ameshikilia hiyo mti anangoja Sifuna akuje. Kuja huku mzee, kuja. Kuja. Kuja mzee na hiyo kibao. Mimi nataka niwaambie asante kwa sababu hawa jamaa wamezoea siasa ambazo watu 10 ambao ni matajiri Wanachukua pesa wanapatia mgombea wa urais, alafu wakiingia kwa ofisi wao peke yao ndio wanapata benefit ya serikali. Sisi tuliwaambia tutachukua 10 bob kutoka kwa wananchi ili tukuwe na deni ya wananchi wetu wote, na nikiingia pale hata nikipunguza mafuta na shilingi 10, si nitakuwa nimelipa deni, nitakuwa nimelipa, sijalipa. Nikihakikisha kwamba SHA inafanya, si nitakuwa nimelipa deni. Nikihakikisha kwamba watoto wetu wanasoma bure, nitakuwa nimelipa deni. Hii SHA, ngoja tu mzee, ngoja tu. Hii SHA vile Ruto anakazana nayo, anasema ati inafanya kazi na sisi tunajua haifanyi. Gavana wa Bungoma mwenyewe Lusaka alikuja Senate akasema hospitali za Bungoma hazilipwi pesa kwa wakati na hii SHA. Alafu akisimama anasema yeye na kampeni ya Ruto. Sisi tunataka tutengeneze afya na elimu ili watoto wetu waweze kwenda shule. Sasa ndugu yangu, onyesha hii watu hiyo paybill ya Linda Mwananchi. Alafu mnajua tulianzia kule Kiminini asubuhi, si ndio? Tumepita mahali inaitwa Sikhendu, tumeingia mahali inaitwa Kimilili. Kuna pesa wametupatia, nataka muone, mjue sisi sio maskini tena. Wananchi wametupatia pesa. Unaona hii pesa? Unaona hii pesa? Mwanangu, mbona hii? Hii pesa hii inatosha kufadhili mkutano next year Linda Mwananchi. Tuende wapi? Unataka tutembee wapi? Tutembee wapi? Tuende wapi? Tuende wapi? Kwa hivyo wacha wao wahesabu mapesa yao, sisi tutahesabu wananchi ambao wako nyuma yetu. Na nataka kuwahakikishia watu wa Chwele, hatutawaangusha. Ndugu yangu, kwa niaba ya kikosi kizima cha Linda Mwananchi, asante. Nilikuwa nimekaa kwa ofisi nikaona umetuma pesa shilingi 10 kwa hiyo paybill. Unaona wewe jamaa ana paybill ya Linda Mwananchi kwa roho. Sasa huyu jamaa, kwa sababu mimi natembea nikisema miaka iliyoliwa na nzige lazima itarejeshewa, yeye anatuma 10 bob, mimi nampiga 5. Ndio 5 maradufu. Haya, huyu jamaa mwenye kutembea na paybill ya Linda Mwananchi tumpige ngapi? Tao ngapi? 5. 5. Wamesema nikupige tao 5. Hebu waambie hiyo paybill unaijua kwa mdomo. Kuja shika mic, shika mic. Ehe, sema.
3033049.
Chukua hiyo makofi. So mimi naomba Naliaka ako wapi? Naliaka sasa waachilia mtu kuja unisalimie bwana. Kuja unisalimie. Kuja unisalimie. DJ, cheza kwa muziki bwana. Naliaka akikuja. Haya, watu wa Chwele kama mko na pesa yenu pia mtulie tu. Tawapea debe mweke ndani, si ndio? Walifikiria hii kazi itatushinda, lakini mumesimama na sisi. DJ, twende kazi. Asante sana ndugu yangu. Haya. Naliaka, najua umekuwa hii masaa yote hapa, nataka uende nyumbani upumzike. Kwanza kabisa nataka Naliaka apewe ulinzi. Unajua ulinzi? Ile security yangu ya Israel. Mtu akijaribu kuguza huyu Naliaka ama mnyang'anye pesa, apelekwe TKK. Si ndio? Security yangu iko wapi? Security. Huyu msichana hata ikiwezekana mweke kwa gari yangu tuende naye Bungoma. Kuna wakora hapo watajaribu kumnyang'anya pesa, si ndio? Chwele oye! Chwele oye! Naliaka, mimi nataka nikuambie asante sana.
Kwa msimamo wako kwa kusupport Linda Mwananchi. Umesikia Mheshimiwa Babu Owino amekupiga 10,000 ndio hii kwanza. Alafu Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, mbunge wako, amekupiga ingine 10. Alafu mimi natoa ya macho, si ndio? Tumuongezee ingine 10, yote kuwe 30. Na aingie kwa gari yangu akae kama VIP, afanye mkutano Bungoma. Mnasemaje? Mnasemaje? Oh, ngoja ngoja nani yako. Unajua watu. Gavana James Orengo. Hiyo ni ngapi Mheshimiwa Orengo? Ameongeza tao 10 kwa nani yako. Lazima tulinde mwananchi, si ndio? Ehe, nani mwingine? Mheshimiwa Khalwale, Shindu Shindi, hiyo ni 10. Nani Makanu ametoa 2,000, huyo ni aspirant wa Dagoretti North. Komando mwenyewe ametoa 10,000 ya gharama. Mheshimiwa Godfrey Osotsi, leta pesa pale. Zungushe Godfrey Osotsi 5,000. MCA Wekesa. Makudenya wewe leta pesa bwana. Wewe unataka kuwa senator. Leta pesa bwana. Haya, Mheshimiwa Jack Wamboka, mbunge wa Bumula, ameongeza 10,000. Haya, MCA Eriko ameongeza 5,000. Piga makofi. Eric Nabukenya ametoa 2,000. Asante sana. Nani 1,000? Brayo na Brayo, hiyo ni sawa ngapi Brayo? Tao 10. Piga makofi. Nani hapa? Mheshimiwa Gavana Wangamati anasema nini? Leta hiyo 10,000 ya Wangamati. Leta hiyo 10,000. Haya, Eric Kiaganya ambaye anasimama kura kule Embakasi South 10,000. Gavana, gavana, ni ngapi hiyo? 10,000. Naliaka tutakulinda vile ambavyo umetulinda sisi. Haya. Kwa ile ya Wangamati 10,000 nimepata gavana, asante sana. Nani tumewacha nje? Seneta Wamalwa kakueleje shilingi 5,000, makofi kwake. Mheshimiwa Arafat Kumu ambaye anasimama kule Vihiga ametupatia elfu ngapi? 2,000. Asante sana. Haya. Amekupatia ngapi? Tao 2. Haya. Madam Nadia, nataka uingie hapa kwa hii kioo. Hii sunroof hii yenye tunakuanga sisi. Jambo la mwisho. Chwele oye. Chwele oye. Nimewaambia tumetembea Kenya mzima hatujakutana na kura za William Ruto. Kuna wakora hapa Bungoma wanamdanganya ati kuna kura za William Ruto hapa Chwele. Ati hapa Chwele ndiye atatoa kura. Kuna kura ya Ruto hapa? Kuna kura ya Ruto hapa? Nataka mseme Ruto.